Invest. Sasa niwaulize swali. Niwaulize swali. Kama mtu wa kukunywa pombe anawekanga hata kwa gari. Eh? Jameni, ni sisi tu na hatukunywi pombe. Hiyo pesa tu ambayo tungekunywa pombe, si tukuje tununue Biblia? Si hiyo ni sawa? Bwana asifiwe. So ningetaka nisomewe na mtu in the book of Mark. In the book of Mark chapter 4. Nisomee the book of Mark chapter 4. Nisomee tu just an chapter, verse. Nisomee kutoka verse 13 mpaka 7, nisomee kutoka verse 12 to 17 tu nifikishe tu hapo na Mungu atatubariki. Kama kuna mtu ataweza kunisomea na achukue microphone, tuko online. Beti tusomee, chukua tu microphone, tuko online.
Mark chapter 4, verse 13 to 17. And it says, Then Jesus said to them, Don't you understand this parable? How then will you understand any parable? The farmer sows the word. Some people are like seeds along the path where the word is sown. As soon as they hear it, Satan comes and takes away the word that was sown in them. Others, like seeds sown on rocky places, hear the word and at once receive it with joy. But since they have no roots, they last only a short time. When trouble or persecution comes because of the word, they quickly fall away.
Amen. Asante. Thank you. Sasa nimeisikia. Thank you, Alan. Sasa nimeona kitu yenye unafanya hapo kwa instrument. Ninataka niongee hapo tu amemaliza ya kwamba hapo tumesoma ni about the sower or mpanzi. Na Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mtu alikuwa anapanda mbegu, zingine zikaanguka kwa barabara, zingine zikaanguka kwa mawe, na zingine zikaanguka kwa inaitangwa aje? The thorns, miba, eh? So na ingine ikaanguka kwa fertile soil, udongo mwenye hotuba. Si hiyo ni kweli? Na sasa mimi ningetaka tukawie pale pa yenye ilianguka katika jiwe, ikaanguka kwa mawe. Hiyo ndio the seed ambayo ningetaka tukaweze kuiongelelea. Zingine zote tutakuja kuiziongelelea maybe baadaye, lakini kwanza tuongelelee hii mbegu ambayo ilianguka juu ya jiwe, juu ya mwamba. Na Biblia inasema ya kwamba haikupata, though ili germinate. Na kwa sababu ili germinate, the Bible says ya kwamba kwa ajili ya kukosa mchanga, kwa ajili ya kukosa what we call the mchanga, Biblia inasema ya kwamba ilikosa kuingia, mizizi ilikosa kuingia ndani. Ningeomba tu uingie kwa ofisi, utafanya ile kitu nilikuambia. Amen. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba ile mbegu ilikosa nafasi ya kuingiza mizizi ndani. Na by the way haingeingiza mizizi ndani. Ingeingiza mizizi ndani namna gani? Na imeanguka juu ya jiwe, juu ya mwamba. Haingekuwa na uwezo wa kuweka mizizi. Lakini as you know, mbegu ikiangukiwa na tone la maji, definitely itatoa mizizi. Hiyo ni kweli. Itajaribu kumea. Lakini kwa sababu shida yenye ilikuwa hapa, hakukuwa na rotuba, hakukuwa na udongo. So ilikuwa inajaribu kuweka mizizi, inakataa. Inakataa kuingia kwa sababu ya ukosekano wa rotuba, udongo mwenye rotuba. Na siku ya leo ningetaka niseme kitu kidogo kwa sababu leo ninaongelelea kuhusu how to know the word of God has no root in someone's life. Ningetaka niseme ya kwamba Roho yetu imefananishwa na udongo. Roho zetu zimefananishwa na shamba, ambao shamba zingine zinakaa barabara. Hata si mnaonanga, hata kwangu niko na shamba yenye kuna barabara katikati. Roho zetu zimefananishwa na mahali ambapo kuna mimba mingi. Roho zetu zimefananishwa na rocky ground, rocky ground. Roho zetu zimefananishwa na udongo mwenye hotuba, mwenye rotuba. Now, leo tutachukua tu hiyo moja ya kwamba roho ambaye ni rocky ground, roho ambayo inakaa kama jiwe. Leo ndio tutaiangalia hiyo. Hii roho iko na shida moja ya kwamba iko na shida kwa sababu neno la Mungu halipatangi mizizi ndani ya mtu. Hiyo ni moja. Ukitaka kujua ya kwamba huyu mtu ako na shida, ni ya kwamba hata neno likiongewa huanga halipenyi, huanga haliingii, huanga halipati mizizi, mizizi haipatangi nafasi ya kuingia ndani. Now there is two things about the word of God. Kuna mambo mawili ambayo hupelekana na neno la Mungu. One, in the book of Colossians chapter 2 verse 6 and 7 inasema hivi: so then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to be your lives in him. Continue to live your lives in him. Rooted, understand the word rooted, and built upon and built up in him, strengthened in faith as you were taught and overflowing with thanksgiving. Another verse inasema hivi, Ephesians chapter 3 verse 17 inasema hivi, inasema so that Christ may dwell in your heart through faith, be rooted and grounded in love. Two things. Kama unataka kuwa mzuri na kama unataka kuwa mtu ambaye anajua neno, this ama kuwa muokofu mwenye nguvu, lazima ukuwe na mambo mawili. One, lazima uwe umepandwa, uwe na mizizi ndani ya neno. Lazima uwe uko well grounded, umejengwa juu ya neno. Those two things. Na haya ni mambo ambayo inahitajikana. Hata sisi wanarika tunafaa kuwa na these two things. One, to be well rooted in the word. Well rooted in the word. Another thing, well grounded. Hii kuwa grounded, mnakumbuka Yesu siku moja aliongea kuhusu kujengwa juu ya mwamba. Na Biblia inasema ya kwamba mwamba ni Yesu. Na kuna faida ya kujengwa juu ya mwamba, kujengwa juu ya. Sasa hiyo ni nyumba. Lakini mimi leo ninaongea kuhusu kuwa tuko na mizizi ndani ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Yes. Na sijui by the way, kwa sababu mmenyamaza hivi, sijui kama mnajua ya kwamba kuna wokovu ambao hawananga mizizi ndani ya neno la Mungu. Huyu muokovu tunaweza mfananisha na muokovu ambaye ni muokovu ambaye sio stable. Na ni stable believer. Muokovu ambaye yeye ni fugufugu, kama tunaweza tumia Kiswahili kama hiyo. Leo ameokoka, kesho ameanguka. Leo ako kanisani, kesho ako kwa club. Leo anaimba nyimbo za sifa, kesho anaimba secular songs. Those are the result za mtu ambaye sio well rooted in the word of God. Na leo unamuweza muona kanisani, siku ingine mkute ya kwamba yeye hata anasemanga, hata anapiga kanisa. By the way, I have a friend of mine ambaye asawahi kuwa pastor. Na siku ya leo kanisa likipigwa, yeye anakuanga front line kupiga kanisa. Kwa sababu yule mtu, na ukimkuta akiomba, anaombanga mpaka na dimi. Huyo sasa hata hajulikanagi ni kanisa ama ni ulimwengu. Na ndiposa siku ya leo naongelesha mtu nikimwambia how to know someone is well rooted in the word of God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na hata amen. Juzi kuna mtu, siku moja nilikuwa na mshirika. Na yule mshirika alikuwa wa, sitasema alikuwa wa kanisa gani kwa sababu si hata nyinyi mnajua. Alikuwa anakuja anaongoza sifa. Alafu tena kisa baadaye anaonekana kwa kijana akimuoshea maguo.
Na wakati wake wa kutoka kwa hiyo nyumba hakuwa inajulikana alitoka lini. Bwana asifiwe. Let us be rooted in the word. To be rooted in the word is to do according to the word of God. Doing according to the word of God. Kufanya kulingana na neno la Mungu. Hauwezi sema ya kwamba wewe uko na mizizi ndani ya neno la Mungu na yale maneno machafu machafu ni wewe unawachilianga. No way. No way. Huh? Huh? Biblia inatuita mwangaza, taa ambayo imewekwa katika mahali juu ili tukaweze kuangazia ulimwengu. So there is no way you can be well rooted in the word of God na wewe ni giza. Ni giza. Instead ya uwe mwangaza, wewe ni giza. The Bible calls us the light to the world. The light to the world. Then understand this. Kama we are the light to the world, wewe wango unaangazia katika ulimwengu wako. Ulimwengu wako ni mahali ambapo uko. Are you the light? Wewe ni mwangaza ama wewe ni giza? Wewe ni wale eh? Ukisema Bwana asifiwe fulani, anasemanga amen akiwa chini ya karibu aanguke, akijificha ili watu wasione wajue ya kwamba yeye anakuanga ameokoka. Amen. Bwana asifiwe. Wacha niseme hivi. Kuokoka tunaokokanga roho, lakini mwili iwanga ina overflow wokovu. Mwili huanga ina overflow wokovu. Juzi nimeenda mahali nikaulizwa, are you up? Nilikuwa nimeenda likizo, my first time kuenda likizo. Nikatembea kanisa fulani moja letu, liko pale juu ya Kenyatta Road. Nikatembea pale. Nikajificha, nikajificha, nikasema mimi sitatabua, sitasema ya kwamba mimi ni mpasta. Nitajificha kabisa kwa sababu nimekuja huku kushiriki na sitaki kupatiwa hata mahali niongoze ombi. Lakini tulipoenda kwa chumba cha wageni, mtu mwenye alikuwa anatushughulikia akaniambia, ai, ni kwa nini ninaona kama wewe ni pastor? Yaani akanisukuma mpaka kiasi ya kwamba nikamwambia, sasa kwa vile umenisukuma sana, wacha tu ni confess I'm a pastor. Sasa the thing was overflowing outside. Outside. So wacheni niseme hivi, wewe kama umeokoka, hata nje kutaonyeshana ya kwamba umeokoka. Sio tu kuokoka roho, ati kuhonoka ni ngoro. Au, let me tell you, the Bible says ya kwamba muokoke, let us sow the fruit of repentance. Sio tu kuokoka na kusema ya kwamba kuokoka ni hivyo. Hapana, the Bible says we must produce the fruit that goes together with our repentance. Hello, Bwana asifiwe. Na matunda ambayo inafaa kuambatana na kuokoka kwetu, moja yake ni matendo yetu. Ni matendo yetu. Bwana asifiwe. Ni matendo yetu. The Bible speaks about the faith, the dead faith, the dead faith. The Bible says that the faith without action is dead. So watu wengi wako kwa hiyo level ya dead faith, dead faith. Mahali ya kusema ya kwamba kuokoka ni roho, kuokoka ni roho, Kuokoka ni hekima, kuokoka ni cha hekima. Let me tell you, kuokoka na matendo lazima ziambatane, lazima ziambatane. Hata sisi tukiwa wanarika hivi, nijiweke hapo, niseme ya kwamba kama mnataka tuwe na a fruitful salvation, lazima tuokoke na tuonyeshe matendo. Bwana asifiwe. Are we together? Na ukitaka kujua ya kwamba muokovu huyu, na sitaki kwenda mbele yangu, wacha tu niende pole pole kwa sababu singetaka kuenda mbele yangu. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako kuokoka ni matendo. Yes. Unajua kuna vile watu hata wanasemanga ya kwamba nimeokoka lakini mdomo. Kuna mtu mwingine aliniambia ya kwamba mkitaka kujua mimi nimekasirika, mkitaka kujua that nimekasirika ni wakati ambapo sasa ninasikianga maflow of matusi. Flow zinatokanga like tongues. Let me tell you. Kama umeokoka and you don't know how to tame your tongue, my friend, juzi juzi nimeenda na bishop mwingine, ni mimi nimempatia lift na tumeingiwa tu na gari hivi. Na kusema ukweli ile gari iliingia vibaya, ningewagonga.
Ningemgonga. Lakini bishop kwa sababu hajaokoka ulimi, alisema hebu angalia ng'ombe hii. Hii ni ng'ombe ya, alisema hii ni ng'ombe ya wapi? Bwana asifiwe. Ambia mwenzako jinsi ya kujua mtu ako na mizizi ndani ya neno. Bwana asifiwe. Amen. Two things: to be rooted in the word and to be well grounded in the word. Those two things. Wacha nikusomee about the being rooted in the word. The Bible says in the book of Psalms 1, chapter 1 verse 2 and 3. The Bible says, but whose delight is in the law of the Lord, that person is like a tree planted by a stream of water, which yield its fruit in season. Bwana asifiwe. That is to be rooted in the word. Mtu mwenye amepandwa ndani ya neno anakuanga sio mtu seasonal. Ule mtu anaokokanga kila wakati. Na Biblia inasema ya kwamba ile mti imeishi kung'aa. Imeishi kung'aa. Huanga haikui na wakati wa kuwither, inakuanga always imeng'aa. Amen. Now, few characteristics kama utaandika next time, kwa sababu tumesema ya kwamba tunaenda kujenga hii fellowship ikuwe very good and very sweet. Next time please come with book, come with the Bible and a notebook and a Bible pen. Amen. And a pen. Amen. Na Mungu atatubariki. Si mtafanya hivyo jameni? Yes, na nitashukuru sana. Kwa hivyo kwa leo usijisikie umejihukumu. Leo hamukuwa mnajua vile kunaendelea. Jambo moja ya kujua ya kwamba huyu mtu hajapandwa vizuri ndani ya neno. Kitu ya kwanza, he receives the word with joy but not lasting and transformative. Huyu mtu anachukuanga neno kwa furaha. Anachukua, anaenda akisema ya kwamba leo kumehubiriwa vizuri, leo tumefunzwa vizuri. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hata watu wengine huanga wana describe ati pastor alikuwa anaongea mpaka anaruka juu. Pastor alikuwa anaongea mpaka anatoka kwa madhabahu. Wacha nikuambie leo umemiss. Sasa hiyo anaelezea rafiki yake. Yaani anachukua neno kwa furaha, lakini lile neno halikai ndani yake kwa muda mrefu. That is one. Two, lile neno halimbadilishangi. Those two things. Huyo ni mtu mwenye ambaye ako na rocky ground. Mtu mwenye ako na roho ambaye inakaa jiwe. Tumesoma na tumesomewa ya kwamba kuna mbegu yenye ilianguka katika ground, a rocky ground. Na kuna watu wako na roho kama hiyo. Characteristic ya mtu ako na roho kama hiyo, moja yake ni ya kwamba huyu mtu anaendaga kanisani, anachukua neno kwa furaha, lakini lile neno huanga halidumu na huanga halimbadilishi. Ndiposa unaweza ona mtu anaweza kuishi kwa kanisa na akuambie ya kwamba mimi niliokoka mwaka wa 1990, 1970, 1960, lakini huyu mtu ukamwangalia vizuri, hakuna any change, hakuna mabadiliko, hakuna utofauti wake na mtu wa dunia, hakuna. Ikisemekana ni kukunywa mvinyo, anakunywa tu. Ikisemekana ni ukahaba, anapiga tu. Ikisemekana ni matusi, anatusiana tu. Bwana asifiwe. Are we together? Hallelujah. So this is a characteristics ya mtu ambaye neno halipatangi kuwa na mizizi ndani yake. Hana mizizi. Neno halina mizizi. Huyu mtu anachukuanga tu word, anaenda tu akifurahi. Kwetu kanisani huanga kunahubiriwa sana, mwinjilisti wa kwetu huanga anahubiri sana, pastor wa kwetu huanga anahubiri sana. But hiyo ni jambo moja, lakini nikuulize, hiyo neno huanga linakubadilisha? Tangu uokoke umebadilika, kuongea kwako kumebadilika, matendo yako imebadilika, kutembea kwako kumebadilika, njia zako ziko sawa. That is how it should be. Hivyo ndivyo inafaa kuwa. Kuokoka ni kubadilika. Hello, Bwana asifiwe. Kama ulivyokuwa unanena ukiwa mtu wa ulimwengu, ukiwa mtu ambaye hajaokoka, mpaka wakati huu Hivyo wewe huanga unanena until now haujabadilisha mazungumzo yako. Hivyo ni kumaanisha neno la Mungu halina mizizi ndani lako, halikusaidii, halikubadilishi. Na sababu ambayo inaweza fanya neno la Mungu lisikubadilishe ni kwa sababu halina mizizi. Your heart is so rocky, iko hakuna mahali linapenya. So this is your word today. Let the word of God find root. Let the root penetrate the word of God. Ili ikaweze kufuta minerals in the word of God. There is a lot of minerals in the word of God. Juzi nimesoma, nilikuwa ninajaribu kujikumbusha kidogo about biology, the operation of root. Na nikaona one of the operation in the root ni ya kwamba it transport the minerals and the minerals sijui and the water to a tree, something like that. Yani mlikula ugali, mimi yangu ninaikumbuka. Eh? Sasa kwa sababu mizizi yako haingii kwa neno, ni kumaanisha the minerals that are in the word of God will not be transported to your spiritual life. Bwana asifiwe. Ndiposa unaonanga we have a lot of people, unhealthy people in salvation. Unhealthy spiritual sons and daughters in the house of God. Unhealthy. Mtu anasemanga ya kwamba nimeokoka, lakini anaangalianga tu ni kagani kameiva. Kagani kameiva. Ah. Hata mtu tu na anaona mimi tu ni mzee. Na anaona tu mimi ni mzee tu, na nimechagua mtu na niko na yeye na anajulikana, simufichagi kama bangi. Eh? Simufichagi kama bangi, ninakujanga na yeye hapa. Na mtu tu ananimwagia mate. Kwani ni setani mgani yako kwa dunia hii? Eh? Bwana asifiwe. Unaona ya kwamba instead tuongozwe sifa, ndiposa mnaonanga at time sifa hasinanga breakthrough, kwa sababu watu instead wa concentrate na sifa, mtu ana concentrate na kuangalia mwenye ameiva. Bwana asifiwe sana. Wacha nikuambie, it's not about kuiva, it's about having root in the word of God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Are we together jameni? Tuko pamoja? Yes. Eh? Mtu mwingine anaenda tu anatoka kanisani anasema nilikuwa najiuliza nitatoka saa ngapi, nimwandikie message ati ninakucrush. Wacha nikuambie. Utaambia wangapi? Ulikuwa umeambia wangapi? Na unatarajia kuambia wangapi? Bwana asifiwe. Ambia mwenzako ni kupandwa ndani ya neno. Hallelujah. Na by the way, huanga ninasikitika sana. Let me say this. Huanga ninasikitika sana. And at time I feel so bad. Nikiona mtu mwenye ameokoka, let me say this. This is the how it should be. Mtu mwenye ameokoka between siku ya kwanza na ako na miezi 6 ndani ya wokovu, and yet you are not changing. Wewe ni vile tu siwezi kuambia urudi kwa ulimwengu. Ni vile tu siwezi kuambia you are joking. You are joking. Kama umeokoka and you cannot share even a single verse in the Bible, wewe na uliokoka mwaka miwili mitatu yenye iliisha na hakuna kipande cha Biblia uko naye ndani ya kichwa chako, uko na kasoro wewe. Uko na kasoro. Hata mwingine aliokoka miaka hiyo Roni, na hata kuongoza ombi hapa anatetemeka mpaka grisi ya miguu inakaa, ataenda kuongezewa in the next 15 minutes. What are you doing, my friend? What are you doing? You are joking with that salvation, variable salvation. Hallelujah. Amen. Mtu mwenye ako well rooted akiwa na miezi 6 ndani ya wokovu anafaa kuwa ana yuba yuba hivi. Hebu nipatieni kipasa sauti kwa matanga. Huku kwa matanga nipatieni kipasa sauti. Niongoze ombi setani wa area hii atetemeke. Bwana asifiwe. Lakini sasa hebu ona mtu aliokoka miaka 6 iliyoisha, lakini akiambiwa ni wewe utaongoza ombi kwa matanga, atajificha na huko nyuma ya magari. Na akijua sasa huo wakati umeisha, anakuja akisema nilikuwa na phone call. Phone call, which phone call? You are hiding yourself. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ninashukuru Mungu kwa sababu nilipookoka I was very much determined nikue kiroho. Nilikuwa nina shauku, very eager. Na kitu moja wacha niwaambie, nilikuwa nina travel sana. Travel sana. Sio kama wenzetu hapa. Mtu hata kuambiwa atoe bus fare ya 30 bob tuende kanisa letu la Kisii kushiriki, anasikianga ni pesa mingi sana. Mimi nilikuwa ninaenda mpaka nilikuwa ninafika Nairobi, ile Nairobi sijui ile horo ilikuwa inaitwa aje? Sijui JCC, something to do with that. Nilikuwa ninafika huko nikijua ya kwamba nani Morris Cerullo anakuja ili nisikose kiti. Nilikuwa ninaenda saa 12, saa 11 kamili niko JCC nimeketi kwa kiti. Understand, nilitoka kwetu Muthara saa ngapi? Nilikuwa ninatembea, nikisikia ya kwamba kesho kuna mahali kutaombeanwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Nilikuwa ninajitakaza, sikuli for 2 days. Sikuli, Mungu anijaze na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Eager to grow, eager to be well rooted in the word. Lakini siku hizi mimi ninastikanga sana. Mtu anaweza tu kukaa without being filled with the Holy Spirit. Mtu anaweza kukaa tu hivyo na hakuna any cost una incur ili salvation yako imachue. Bwana asifiwe. Rocky ground. Rocky ground. Today I pray in the name of Jesus ya kwamba mioyo yetu itakuwa soft ili neno la Mungu lipate the way, mizizi ya neno la Mungu ipate the way to penetrate so that we may have what we call the minerals from the word of God in Jesus' mighty name. Uliza mwenzako, na roho yako iko aje? Bwana asifiwe. Amen. Hebu muulize vizuri. Na by the way, wewe huanga unasoma neno? Bwana asifiwe. Hebu tumuulize haka kamwisho, na ninawaangalia nyinyi. Unajua leo hamuko wengi. Hebu niwaulize haka. Bwana asifiwe. Hebu niwaulize haka kamoja. Na nataka uulize mwenzako, tangu uokoke, muulize, tangu uokoke ni impact gani umeleta katika ulimwengu? Ni impact gani umeleta katika wokovu? Hata kanisa hakuna, hatuonangi. Na miaka ni miaka, yani kama uko na 20 years umeokoka half, umeokoka nusu maisha yako. Lakini hakuna kitu unafanyanga, hakuna impact unafanyanga. Huwezi ongoza ka wimbo tusikie, huwezi soma kastari ka Biblia, hauwezi hubiri. Sasa ni nini? Take this challenge. Bwana asifiwe. Take this challenge. Are you hearing me? Yes. Na kwanza, hey, oh God. Sasa kama kumeshikana ukiwa katika your youthful life, kama umekataa kuchangamka ukiwa katika maisha yako ya ujana, sasa ukifika ule umri, sasa hata sio kulala kiroho, ni kulala na kufunikwa, unapatiwa chakula, maji moto with straw ukiwa pale, ukiwa to your highway to die. By the way, as a church, we are expecting every youth ainuke na akuwe muactive. Kwa sababu a time is coming, your energy will be divided. Sasa kama uko kwa usingizi, ukiwa at your youthful age, ukiwa kama James Boro, woi, ni maji moto yenye chumvi. Na saa hiyo tunakushika mdomo hivi ili tukuweke. Kiroho chako kimeisha. Let me tell you, this is just an advice. Hakuna mahali prime kuserve God kama katika maisha yako ya ujana. That is the prime age that you can serve God with. Sasa kuingia kanisa ni saa 6. Kukuja mkesha ni moja kwa mwezi, ni moja kwa mwaka. Na hata ishangi wanga umepangana na watu wa duthi. Wanga umepangana na watu wa duthi. Ati ikifika 1.5 hours ukuje unichukue kwa mlango.
Nimepotea mahali nilikuwa. Eh? Nilikuwa wapi? Eh? Watu wa nduthi. Unapangana na watu wa nduthi. Ati ikifika saa 1:30, risali 1:30 hivi ukue kwa mlango ya kanisa. Na ni mwanarika. Bwana asifiwe. Sema Mungu saidia. Kwa jina la Yesu. Kutoka siku ya leo Mungu atanipatia neema ya kuinuka kwa jina la Yesu. Kwa hivyo leo tumesema moja ya kwamba kama unataka kujua one of the characteristics that this woman, this girl, beautiful girl, this handsome boy has no roots in the word of God. One is that anasikianga neno hata leo tu, si mumesikia? Si mumebarikiwa? Amen. Lakini halitakaa. Mtu mwenye ako na moyo wa mawe, moyo mgumu, hata toka pale akisema Thursday ingine nitakuja mapema. Ukuja mapema ndio, lakini kwanza hii umekula na umekunywa, hebu kwanza ikusaidie ya Thursday Mungu ata Yes, wacha neno la Mungu ukilisikia linakaa na linakuchange. Bwana asifiwe. Linakuchange. Mimi nasemanga hivi na isikike ulimwengu kote, tuko online. Kama nitakaa na mshirika akose kubadilika, nikose kuleta mabadiliko katika maishani mwake, ni heri nikurelease. I'm wasting you. I'm wasting you. Enda mahali utasaidika. Hello. Bwana asifiwe. My plan, my target is that I may transform you in Jesus' mighty name. Kama utakaa na mimi, ulikuja.